Karibu sana, tuambie majina yako kwanza. Pole na hongera kwa matokeo ambayo mmepata leo. Karibu tuambie majina yako kisha twende tukazungumze mchezo ulikuwaje, ugumu ulikuwa wapi na nini kilipelekea nyinyi mpoteze mchezo huu wa leo?
Nashukuru. Jina langu naitwa Ali Sifali, ni mchezaji kutoka shirika la Bandari Zanzibar. Mechi ya leo kwa sababu ni mwanzo wa mechi tumeanza, kwa hiyo tension ilikuwa kubwa kama mlivyoona kwamba mwanzo tumezidiwa kidogo kutokana na ile tension, ndio maana wamepata magoli matatu ya upesi upesi. Lakini kama mmeangalia kipindi cha pili tumeanza kuzibalance mechi na tumeweza kumaintain mwanzo mwisho. Kwa hiyo hii inatokezea kwa sababu ile ya mshtuko wa mwanzo tu. Pia natoa pongezi kwa TPA kwa maandalizi ya mashindano haya ambayo yanatukutanisha wanabandari wote, manake kutoka Mtwara, kutoka Tanga, kutoka Zanzibar, kutoka Dar es Salaam. Hii inaonyesha kama ni kitu kimoja, tunashirikiana kwa hali na mali. Kwa hiyo michezo inaleta furaha, inaleta manake inasaidia katika kujikinga na maradhi pia. Sawa sawa.
Sasa labda tuambie wawili nyinyi mmekuwa mmekutana mwaka jana, mlikutana lakini mkapoteza. Mwaka huu mmekuwa mnapoteza tena, kwamba wamekuwa bora zaidi yenu ama ndo mnapofanya makosa wamekuwa wakiyatumia kwa uzuri kabisa?
Ni kweli kwa sababu ni kawaida mchezo kwamba mtu anapokuotea ndio hapo. Sisi wametuotea yani kipindi cha kwanza kama umeangalia kwamba ilikuwa tayari tumekuwa na hofu, lakini mchezo ulikuwa mzuri tu, na kwa bahati wao wamechezea uzoefu kwamba tayari walikuwa washatufunga mechi, yani mechi ni ligi iliyopita. Kwa hiyo wamekuja na ule uzoefu, na sisi tulikuwa tayari tuko katika ile tension kwamba naye hawa jamaa mwaka jana walitufunga, kwa hiyo mwaka huu tuoneshe na sisi, lakini tulizidiwa kibinu tu na nini mistake ya michezo ndio imetusababisha sisi kufunga goli tatu kipindi cha mwanzo.
Kule kwenu huwa mnasema kutufunga mtatufunga, lakini chenga toala. Hem, tuambie kwa nini mmekuwa na vipaji vile halisi kabisa vya mpira wa miguu, mmekuwa mkifanya vizuri? Tunashuhudia wachezaji wengi huko wanafanya vyema, kina Faisal, lakini pia kina Mudathili. Ukija kwenye upande wa mabeki kina Ibrahim Bacca wamekuwa wakifanya vizuri. Hem, tuambie, unawafahamu vyema hawa watu, nini haswa siri ya hili jambo?
Ni kweli, unajua sisi Zanzibar tuna ligi tofauti, yani kuanzia juvenile, mtoto anaanza juvenile, anaanza junior, anaanza central, alafu anakwenda daraja la 4, daraja la 3, la pili, first kanda, alafu ni premier. Kwa hiyo umeona tunapoanza, maana tunaanza chini from the fruit, yani from the root tunaanza. Kwa hiyo watu wanakuja, ndio maana sasa hii kutokana na unajua mashindano yetu haya kwamba unajua leo mechi imekukubali, leo imekukataa, ndio haya yanayotokezea kwamba kuna mechi sometimes zinatokezea kwamba wachezaji wetu wanaonekana, wengine wanakuwa hawaonekani kutokana na hali yake ilivyokuwa. Lakini sisi kwa Zanzibar tunashukuru alhamdulillah, Mungu ametupa kipaji hicho kwamba vipaji vipo, ushanifahamu. Na sasa hivi tayari tumeanza kuzitengeneza academic. Kuna academic tofauti sasa hivi zinaandaliwa. Kwa hiyo mtoto kuanzia miaka 8, miaka 9 sasa hivi tayari amejiunga na academic. Akitoka zake skuli ana zake madrasa, saa 10 yuko uwanjani. Kwa hiyo tumeanza na mikakati hiyo pia.
Nataka kusema kwamba hawa kina Faisal tunaona kina Mudathili kwa miaka ijayo tuwategemee wengi sana kutoka visiwani Zanzibar.
Sana tunakaribisha mje muangalie vipaji hasa katika uwanja wa Maisara kwamba tayari kuna vyuo kama vitatu hivi. Kuna chuo kipo pale uwanja wa Malindi, kuna chuo kipo uwanja wa Kiembesama wapi wa Maisara pale, vyuo kama vitatu hivi ambavyo tayari watoto wameanza kushajihishwa kwamba katika ile michezo. Kwa hiyo wanaanzishwa pale yani chini from the basic. Sasa hivi wanaanza katika masuala ya mpira ya kufundishwa mpira nini tucheze. Hata pia katika masuala ya waamuzi. Sasa hivi waamuzi hata wadogo wadogo tunao Zanzibar, tumeanza kuwafungua. Kuna chuo cha JKU wale alhamdulillah wameanza na wao kwamba tayari wanawalea wanafunzi ambao ni tunategemea ni taifa la kesho katika masuala ya uamuzi. Nashukuru sana.
Sasa tuweke tamati, neno lako kwa waandaaji wa mashindano haya ni yapi? Wamekuwa wakiandaa mara kwa mara, neno lako ni yapi? Wamekuwa wanawakutanisha, lakini pia anaongeza utendaji kazi kwenu nyinyi kama watumishi.
Mimi nashukuru kwamba wanaendelea kushajihisha, lakini pia ni tujitahidini sasa kwa michezo mingine, manake tusiwe na timu ambayo kwa mfano kuna baadhi ya taasisi au kutoka kwenye mashirika au bandari kwamba wana football na netball tu. Tucheze michezo yote, kuna football, kuna netball, kuna handball, kuna volleyball, basketball. Yote hii maanake kushajihisha kwamba sisi tupende michezo. Michezo ni afya. Sisi wafanyakazi saa zote tunatakiwa tuweko active katika nafasi zetu za kazi ili kusaidia jamii katika masuala mazima ya kuwezesha kukua uchumi wetu.
Asante sana na nikutakie kila la heri kwenye michezo mingine ambayo mtakwenda kushiriki.
Asante, nashukuru na nyie pia.
Asante.
Majukumu mema.
Asante.
Okay.